Je, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Moja ya posti, moja ya video ambayo ameiposti Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram inaonyesha kwamba kabisa amemisi Tom Kaka, yani Nasibu Junior, kwa sababu ameweza kuposti picha yake, ameposti video yake, lakini mashabiki wameenda mbali kabisa na kudai ya kwamba huenda wamewamisi Tanasha Donna na mwanae waje Tanzania, kwa sababu takribani siku nyingi sana Tanasha Donna haonekani kwenye mitandao ya kijamii. Huenda wamemiss kinomanoma, kwa mujibu wa komenti ambazo zimeendelea kuandikwa kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Mama Dangote baada tu ya kuposti moja ya video hii hapa ambayo inamuonyesha mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna, yani Nasibu Junior au Tom Kaka. Hebu tutazame video hii hapa. Tom Kaka alikuwa anazungumza nini mpaka kufika hatua bibi yake kipenzi akamposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.
Alaikum, baby.
Assalamu alaikum, baby.
Say assalamu alaikum, baby.
Hello, baby.
Say assalamu alaikum, baby.
Hello, baby.
Alaikum, baby.
Assalamu alaikum, baby.
Say assalamu alaikum, baby.
Hello, baby.
Say assalamu alaikum, baby.
Hello, baby.
Video yenyewe ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inavutia kinomanoma, video ambayo Diamond Platnumz kweli amekuza Diamond kwa Diamond, amekuza kinomanoma, akiwa huyu nadhani ni mama yake mzazi ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Ukifuatilia tukiangalia hiyo miguu unaona kabisa hii huenda ni ya Tanasha Donna Oketch. Lakini Mama Dangote kuishia kuposti video hiyo, alikuja akasema asalamu alaikum babu. Asalamu alaikum babu. Kisha kaachia walimwengu na waandike maoni yao. Juma Lokole alikuwa ni mtu wa kwanza akasema Tom Kaka, akaweka emoji za makopa kopa. Mama Dangote akamtagi Juma wa Lokole akasema kichwa mdogo wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba we mama ni shetani zaidi ya mashetani, mbona hujawahi kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto? Oh, unaambiwa Mama Dangote ni shetani wa mashetani, why hajawahi kumposti mtoto wa Hamisa mwana wa Mobeto? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na huyu mtoto na mama yake wako wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeshamisi mme. Lakini huyu akaja akasema kwamba sema nini Mama Dangote, huyu jamaa alitoaga photocopy kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba mmemisi Tanasha alitoka kwenye social media, mmemisi Tanasha Donna baada ya kupotea kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe umemisi Nasibu Junior kama sisi, sijui Tanasha amemficha wapi. I miss you Nasibu Junior and Tanasha. Lakini mtoto wa Simba la Masimba Dangote akaweka emoji za makopakopa. Unaambiwa mtoto wa Simba la Masimba Dangote, kisha akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Simba, akaweka emoji za makopakopa ya Simba, akasema in the house, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za fire akasema tumemiss kinoma noma awe, akaweka emoji za makopakopa, kasha kuwa mkubwa jamani. Mtoto anakuwa tunamuona huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema mjue Kiswahili safi haelewi kabisa huyu mtoto. Tom Kaka mwenyewe akaweka emoji za makopakopa, lakini aliko Dangote the son. Lakini Huyu hapa I love you this beautiful. Lakini huyu hapa akasema mashallah, mmekuza Tanasha Donna, lakini nakupenda tu hivyo hivyo, lakini mama Dangote mtoto wa Hamisa sio wenu, afanani na Diamond hata kidogo. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa. Lakini mashallah, asalamu alaikum. Lakini huyu hapa jamani, mme wake mtu mashallah sana, huyu mtoto wa Diamond alijua kujizaa kweli kweli. Lakini jamani, tumemisi sana Simba Junior, yani Nasibu Junior amekuwa sana. Hongera Tanasha Donna kwa kukuza shoti ni cute, lakini mlete uswazi huyo, lakini like you repay. Lakini huyu hapa mme wangu mie ni shahidi. Lakini huyu mtoto huyu ni Diamond mtupu jamani, kachelewa kuongea miaka 4 anaenda watano, ulimi mzito kama Agustini wa miaka 3, anaongea vizuri kabisa. Naambiwa amechelewa kidogo kwenye swala la kuzungumza. Kwa kweli leo kuna kivumbi, kuna komenti ambazo mashabiki wa Hamisa nadhani hawa. Nimeona tu nije niwasogezee hapo baadaye nitawasogezea maoni ya wadau wanazungumza nini kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto, mtoto wa Hamisa Mobetto kutokupostiwa na bibi yake ambaye ni mama wa Dangote. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.